Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ARISTOTE kaweza kumjibu Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa amesema kwamba Diamond bwana kakimbia kutoa michango ya harusi ya ARISTOTE.
Yep. Kwa sababu kaanza kamposti ARISTOTE akiwa na mtu wake, mke wake ambaye anatarajia kufunga naye ndoa. Halafu anasema kwamba bosi wako kaukimbia, michango sasa hivi inabidi aende South kwanza kwa Zari kufanya kazi ili aweze kupewa pesa. Sasa Zari anamtegemea Mondi, alafu Mondi ndo akamtegemea Zari kweli? Au amefuata kodi South Africa.
Sasa Mwijaku anasema wakati Makonde yupo zake Ulaya, Mwambino yeye kwamba Mwambino yeye yuko bize kuwabadilisha watoto wake Pampers huko ili apate pesa ya mchango. Anasema da, maisha yanaenda kasi sana. Nani alitegemea ipo siku mtu atashindwa kuchangia harusi ya kijakazi wake?
Nani anaitegemea? Kwa hiyo Mondi ameshindwa kabisa. Ameshindwa kabisa. Tunasubiri siku ya tukio tuone, kwa sababu sasa hivi tukiongea sana tutakuwa tunakosea. Tusubiri siku ifike, time ikifika tutaona mengi kwamba Diamond alitoa au hakutoa.
ARISTOTE akaja akasema kwamba machawa mnateseka sana, mjue mambo yangu, hamuwezi kufanikiwa. Diamond bado ni baba yao, Diamond ni baba yao. Anasema ameshindwa kwenye mziki, mnamtafuta kwenye harusi ARISTOTE. Anasema mtakaa sana vikao mwaka huu, lakini mambo yangu hamwezi kufanikiwa kuyajua.
Okay. Kwa hiyo naye
Kwa kumbe ARISTOTE ameona hili jiwe hili linalenga linikorofisha mimi na
na Simba. Kwa hiyo maana yake sio kwamba hakuna chochote. Kwa hiyo ameamua kuposti, anaposti picha huenda akitoa taarifa kwamba bana jamaa hajatoa bana hela ili Diamond ajisikie vibaya, achukie, kurofishana na ARISTOTE, lakini ARISTOTE ameshaliona hilo, ameshaliona mbali sana, sio kama hamwezi. Machao mnatafuta mimi kwenye kurofisha mimi na Simba bosi, lakini hicho kitu hakitawezekana. Simba mshinda kwenye muziki.
Sasa kwamba sema Mrundi kaupiga mwingi design kama akamkumbusha Lion kiaina fulani hivi. Kweli bwana, naiona boosting itasaidia sana Simba kasirike afanye matusi. Ya, hata mimi
Mipango hiyo. Unakuta mchezo movie.
hapo hapo unakuta ARISTOTE ndo
Unakuta kwa sababu ARISTOTE na Mwijaku ni washikaji. Unajua, yani hiyo ndio kitu kwa wewe fanye hiki, mimi nakuja kuongea hiki. Mjini ni hapa ni akili ARISTOTE. Mwijaku analipua afu anakuja anachukua
kwamba sasa huyu jamaa mbona ameona kama harusi imefika alafu ameanza vijisafari vingi.
Amechora South Africa kwa nashangaa mimi kwenye shughuli hayupo mwamba. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mwijaku anaandika ujumbe wa hivyo afu mwisho wa siku anauchukua afu anapost hamtaweza Diamond number 1 ili aje atoe pesa.
ARISTOTE anauchukua.
Diamond naye anapenda kidogo tu ujiko tu sifa sifa, sema kwamba kuna watu naweza kuona Instagram wanaposti wanasema kwamba eti nimeshindwa kulipa mchango. ARISTOTE waambie kwamba mimi ndo number 1, afu anamwaga madola pale ya kuzidi. Lakini ukimwaga chini tu serikali inakucheza na wewe na kukamata unawekwa ndani kwa chombo.
Kwanza kwa kiapo chombo.
Lakini Juma Lokole anasema kwamba hivi wamezuia pesa za Kitanzania, sio dola. Dola tunamwaga chini. Zile ni pesa za Marekani. Akasema jichanganye utakubali show. Ndio wamezuia pesa za Kitanzania lakini sio dola. Dola tunamwaga popote.
Sasa kwamba sio Mrundi koma, Warundi tunaheshima bwana. Mrundi amejitokeza hapa mmoja.
Okay.
Kwa sasa kwamba hiyo ni boost kiakili ili Mondi afanye kufuru.
Yeah, sometimes ni mbinu tu. Hapa mjini ni akili. Tunafanyaje sasa Mwijaku? Na huyu jamaa atakuwa
Na Mondi akishigundua uone ndio atakausha kabisa.
anakausha na anaweza akatoka hapo South Africa akaenda tena nchi nyingine, akasema mimi yuko huko kwenye harakati zake. Akamwambia samahani ndugu yangu ARISTOTE, tutakuja tuyazungumze baadaye. Lakini Diamond hawa ni wana ambao wapo karibu naye siku nyingi, mimi naamini atatoa chochote. Atatoa chochote kwa watu wake
Sasa kwamba umeona, yani hawa wanajuana, yani hawa ni vyawa. Anasema kwamba Mwijaku na ARISTOTE wameamua kutengeneza mipasho ili kuboost Simba atoe
Pesa
njuruku.
za kutosha. Kama umeshindwa, eti ameshindwa watu mchezo umeshashtukiwa.
Watu wamekanasa
Wanamwambia sasa tunafanyaje ndugu yangu?
Watu wamekanasa
Mchezo umeshtukiwa na watu wameshaanza kwenye comment wanasema kwamba tumeshtukia, tunacheza mchezo na Mondi akishaona yule kijana akili sana yule, usimchukulie poa. Sasa akishajua itakuwaje ndugu yangu, tunabadilisha system nyingi, tunafanyaje? Ataendelea kumtania Mwambino.
Kwa sasa kwamba umewaza kama mimi tu, hawa wametengeneza hawa kwa sababu hao ni marafiki.
Ya, ni marafiki sana.
Yaani unajua ni watu ambao huwa wanabishana. Hivi unafikiri Mwijaku Diamond kuna mtu wa kumpinga hapa Tanzania kimziki? We kaa kimya, kaa kimya. ARISTOTE kaa kimya. Wanabishanaga wenyewe alafu ni washikaji yani. We msemaji mkubwa wa gari una gari ya hivi? Msemaji wa Konde Gang una gari ya hivi kweli? Mtu kaangalia mzigo. Yaani ni watu ambao wanafahamiana na jokes, wanataniana vitu kama vile. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kama ni mbinu mbadala.
Kwa sababu kwamba very true kabisa, kwenye public wanajifanya wapatani, ila ni marafiki na wanatengeneza mipango.
Kina ni sawa tuna Mwijaku Baba Levo, kuna sehemu wapo fresh kabisa, lakini huku kwenye kwa watu sasa wakijitokeza wanakuwa watu ambao wanarusha maneno, wanaonekana vile wana mabifu, kumbe hakuna bifu lolote, ni uchwala.
Sasa kwamba huna lolote mnafiki wewe, chawa wa nguoni wewe, sema natafuta mchango wa harusi, ndo maana mashauzi mengi kama demu kapata bwana mpya.
Watu wamemkataa ARISTOTE. ARISTOTE jamani, mchango umeanza kuyumba yumba kwa sababu mipango yako yote inaanza kufeli mapema sana alfajiri.
Yabaza kwamba anasemaje hivi? Anasema kwamba hivi wanaume wa Bongo kwa nini mnachambana jamani? Anasema kwamba ila nyie nina wasiwasi sio Watanzania nyie. Anasema kwamba umeshampa kiki, ungeacha kumjibu. Hiyo inaonesha unapenda ili Bambino sijui Mwambino achangie. Huna lolote wewe.
Kwamba usingemjibu maana yake ingekuwa kwamba hauna shida naye, lakini kwa sababu umemjibu unataka kitu fulani kitokee kwa Simba, mnampa upepo kichwa, mnamjaza kijana kichwa. Sasa kama sisi tumeshajua, tumelijua mchongo wenu na leo yote wamelijua, je, Mondi mwenyewe mhusika? Tumeshalijua zamani sana.
Sasa kwamba pole sana Mwijaku. Aise naona una muhara. Diamond Platnumz is a superstar. Alafu Harmonize yupo huko lakini ndo hajielewi. Yaani mwenzie Simba kamaliza show kaenda South Africa. Kazi kazi. Ujua ni lazima sometimes refresh akili na kwamba na family. Anasema kwamba kazi zipo na zitaendelea kuwepo tu. So Mwijaku anateseka sana Diamond kwa South Africa. ARISTOTE achana na huyo Mwijaku, mwambie akae kwa kutulia. Anasema pole sana Mwijaku.
Unaumia. Kama Mondi ametoka Marekani ameenda South Africa. Kwani South Africa ameenda kwenye show?
Anasema kwenda kurefresh.
Okay, mind kidogo.
Anasema kazi kazi, kazi zipo tu.
Ya, kwa hiyo maana yake kidogo nataka kupumzisha akili. Harmonize pia yuko Marekani, ana mpenzi wake anapumzisha akili. Katulia kule, kwa hiyo msishangae yuko kule kakaa muda mrefu, anasema kwamba anapiga show, ana mpenzi mpya. Ana enjoy maisha kule.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.